Yes bana, siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wananchi mtaani walikuwa wanasubiria kwamba klabu ya Simba watafanya maamuzi gani kuhusiana na Jonas Mkude, kwani ndio siku ambayo kamati kuu ya nidhamu kama Simba walivyoahidi ni kwamba siku hiyo ndio angefikia uamuzi kuhusiana na sakata la Jonas Mkude ambaye alisimamishwa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kutokana na masuala mbalimbali ya utovu wa nidhamu. Bana, kama ambavyo swala hilo lilikuwa ni kwamba Suleiman Kova ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba siku ya Jumamosi majira ya jioni jioni alikuja kuzungumza kuhusiana na swala zima la Jonas Mkude ambako alipewa adhabu kadhaa ikiwemo kulipa faini ya shilingi milioni 2 pamoja na alipewa karipio, lakini vile vile walimwambia kwamba ahakikishe kwamba anarudi mazoezini kwa siku za usoni, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba walitegemea kwamba kufikia mapema Jumatatu Jonas Mkude angekuwa tayari ameshajiunga na kikosi cha mwalimu Didier Gomes da Rosa ambaye alitambulishwa na klabu ya Simba rasmi siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku moja baada ya maamuzi ya kamati kuu kuhusiana na Jonas Mkude. Ebana, katika taarifa ambazo zimetufikia mezani ni kwamba Jonas Mkude tayari ameshakamilisha kulipa kiasi cha shilingi milioni 2 kama ambavyo aliambiwa, lakini vile vile yuko tayari kwenda mazoezini kama ambavyo kamati kuu ilimtaka. Lakini swala ambalo linakuja ni hili ambalo tumekuja kulizungumzia siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kinamkwamisha Jonas Mkude kujiunga na wenzake katika mazoezi mpaka leo hii tunavyozungumza. Bado tumeona baadhi ya wachezaji wengi ambao wamefanikiwa kujiunga mazoezi na mwalimu, na katika mchezo wiki iliyopita tumeona tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 wachezaji wenzake wakifanya vizuri sana na namba yake ikifanya vizuri sana na Tadeo Lwanga, na ndio maana siku ya juzi watu wote walianza kuulizia kwamba Jonas Mkude yuko wapi, kwani hata ambao wanahudhuria katika uwanja wa mazoezi wa Mo Arena bado hawajamuona Jonas Mkude akijumuika na wenzake kama ambavyo kamati kuu ya nidhamu ilimtaka. Bana, taarifa kabisa ambazo zipo hapa za ndani kabisa ambazo zimethibitishwa ni kwamba Jonas Mkude amesimamishwa michezo 10 katika klabu yake ya Simba kuto kuitumikia kutokana na kile ambacho kilitokea. Mbali na kamati kuu juu ya kile ambacho alikiamua, lakini wachezaji wenzake kwa kushirikiana na uongozi walifikia uamuzi huo kutokana na matukio ambayo Jonas Mkude yamekuwa akijirudia rudia, na ni mara kadhaa tumeona akifanya matukio haya ambayo yamekuwa akizungumziwa kila kukicha. Hivyo wachezaji wenzake ni kama amemwekea mgomo Jonas Mkude kwamba ahakikishe kwamba anamaliza michezo 10 kama ambavyo utaratibu ulikuwa ukimtaka. Bana, tayari michezo zaidi ya 9 ukijumlisha na siku ya leo utakaochezwa baina ya TPMazembe dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa imeshafikia michezo 9, na katika mchezo mmoja ambao ujao Jonas Mkude basi atamalizia mchezo wake wa 10 na kisha atarudi uwanjani kujiunga mazoezini kwa ajili ya wenzake na kuhakikisha kwamba wanaendelea kukisakata katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa. Lakini kwa mujibu wa Haji Sunday Manara siku ya jana, wakati anazungumza na waandishi wa habari, aliweza pia kuulizwa swala hilo la Jonas Mkude, kwa nini mpaka leo hii hajarejea mazoezini na wenzake. Na kwa upande wa Haji bana alisema ya kwamba swala la Jonas Mkude liko mikononi mwa CEO wa Simba ambaye anafahamika kama Barbara Gonzalez, ndiye ambaye anasubiriwa kutoa tamko kuhusiana na swala la Jonas Mkude kwamba anamruhusu kujiunga na wenzake ama la. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Barbara Gonzalez mpaka leo hii hajazungumzia kitu chochote kuhusiana na swala la Jonas Mkude, na kwa upande wake anasimamia adhabu kama ambavyo alikuwa amewekewa ya kuto kucheza michezo 10 ndani ya klabu yake ya Simba kama ambavyo taarifa hiyo ilivyothibitishwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Champion ambao litoka siku ya jana tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na kama ungetamani kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho Champion walikuwa wameandika, hakikisha kwamba unatembelea gazeti lao na utapata wasaa wa kuweza kuona kile ambacho alikiandika kuhusiana na Jonas Mkude. Lakini gazeti hilo la Champion siku ya jana pia waliweza kutuandikia taarifa kuhusiana na Yanga kujitosa na kitita cha milioni 150 kwa ajili ya kuinyakua saini ya Jonas Mkude, swala ambalo pia lilikuwa ni la tofauti sana, na kama ambavyo limethibitishwa na baadhi ya viongozi wa ndani kabisa wa klabu ya Yanga, wanasema kwamba taarifa hizo ni za kweli na Yanga wanahitaji kiungo ambaye atasimama kama alivyokuwa Papi Kabamba Tshishimbi ambaye aliondoka na kurudi kwa kujiunga na klabu ya AS Vita, swala ambalo mpaka leo hii tunavyozungumza bado hawajafanikiwa kumpata mrithi wa aina yake, na ndio maana klabu ya Yanga wako tayari kujitosa na kitita cha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kumchukua Jonas MKUDE. Lakini achilia mbali na hilo, TPMazembe ambao pia wako Tanzania ni moja ya timu ambazo pia zinahusishwa kwa ajili ya kumchukua Jonas Mkude kicha mashabiki pamoja na viongozi wa Simba. Swala hilo ambalo linazidi kuweka katika wakati mgumu wale ambao wanampenda na wale ambao wanaamini zaidi katika kipaji cha Jonas Mkude kuto kumwona akishiriki baadhi ya mashindano ya muhimu hasa ya ndani pamoja na ya nje. Bana, ikumbukwe kwamba Simba mpaka tunavyozungumza kwa sasa wamebakisha michezo ya viporo ambayo ni dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Azam FC pamoja na Namungo, michezo ambayo ni migumu sana kwa upande wao. Na kikubwa ambacho watu wengi wanatamani ni kuona Jonas Mkude anarejea katika kiwango chake cha kawaida na kucheza michezo yake kama ambavyo anatarajiwa. Lakini kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi pia wamekisandia ni kwamba huenda klabu ya Simba wanafanya hivi kama njia ya kuweza kumdhoofisha adui, kwani katika michezo mbalimbali amepita wamekuwa wakizungumzia kwamba mchezaji fulani hatakuwepo katika mchezo na kisha baadaye tunamuona anaingia uwanjani. Na swala hili la Jonas Mkude wanasema huenda likawa katika upande huo klabu ya Simba wanatuficha kitu tusijue kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili la Jonas Mkude ambalo katika vyombo vya habari limekuwa likijadiliwa na kuzungumziwa sana. Lakini Watanzania wengi ambacho wanatamani ni kupata majibu kamili kuhusiana na swala hili. Bana, sijui kwa upande wako unalionaje swala hili? Mimi kwa upande wangu naona kama hivi ambavyo limezungumzwa, na zaidi tusubirie tuone katika michezo ijayo, ukianzia wa siku ya leo baina ya TPMazembe, mchezo ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 11 jioni, na tunaona katika uwanja wa Taifa tayari mashabiki na wapenzi wa soka wameshafurika kuhakikisha kwamba wanasubiria kuona mtanange huo wa kukata na shoka. Simba ambao siku ya leo wameapa kwamba lazima washinde mchezo huo. Bana, ni swala kubwa sana kama ambavyo nakwambia linajadiliwa sana, ni swala ambalo linazua taharuki, lakini Suleiman Kova kwa kile ambacho alikizungumza tayari imeshathibitishwa na Jonas Mkude kwa upande wake ameshazungumza kwamba ameshaweza kumalizana na klabu yake ya Simba kama ambavyo kamati kuu ya nidhamu ilimtaka katika mashtaka mawili ambayo alishtakiwa nayo, lakini katika hatia za mashtaka hayo hayo ambayo alikutwa nayo waliweza kumtolea hukumu kama ambavyo wenyewe waliweza kuthibitisha katika vyombo vya habari. Bana, sijui kwa upande wako unamsubiriaje Jonas Mkude? Unahisi na unaamini kwamba bado nafasi yake ipo katika moto huu ambao tumewaona wakina Tadeo Lwanga pamoja na Rally Bwalya ambao kwa siku za usoni tumeona akifanya mambo makubwa, licha ya kwamba klabu ya TPMazembe nao wameweza kumtupia jicho na kusema wako tayari kuweka kita cha shilingi milioni 680 kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyu ambaye amekuwa ni hatari zaidi katika ligi kuu Tanzania bara. Katika michezo ya mwisho ambayo amecheza amefanya vizuri sana, na ndio maana tumemjadili kwa kina kuhusiana na swala hili. Bana, mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusanua, kazi yangu ni kukujulisha vile ambavyo ulikuwa huvijui, na siku ya leo exclusive kabisa tulikuwa tukimzungumzia Jonas Mkude katika yale ambayo yanamkabili na kile ambacho kinasababisha mpaka leo hii asijiunge na mazoezi ya kamati kuu ilivyomtaka. Bana, GM behind the MIC, I'm out.